Biblia haijamkataza mtu kukasirika, unajua. Imesema tukasirike, lakini hasira ile tusikae nayo mpaka jioni. Ukisoma kwenye Efeso sura ya 4 na mstari wa 28 mpaka 29. Kwa Biblia haijamkataza mtu yote kukasirika, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa ujue. Nilitengeneza video ya jinsi ya kushinda roho ya hasira, lakini leo nitakwambia maswali ya kujiuliza ukiwa umekasirika, kwa sababu kuna watu ambao mkikasirika hasira zenu zinaleta madhara. Na nini chanzo cha hasira? Cha kwanza ni ugomvi, cha pili ni wivu, cha tatu ni dharau, cha nne ni roho. Leo tutaongelea tu kwamba ni maswali gani ambayo unatakiwa kujiuliza ukiwa umekasirika, lakini vyanzo vyake ndio hivyo. Na tunaona kwenye wivu, Samuel wa kwanza sura ya 18 mstari wa 8, ambayo ni Daudi na Sauli. Ugomvi wa kukosa maelewano pia kati ya wachungaji wa Ibrahim na wachungaji wa Rutu, kusoma kwenye Mwanzo 13. Kwenye dharau pia inakuja kwa nani? Daudi na Shimei. Kwa hiyo vyote hivyo ni vyanzo vya hasira, lakini Biblia inatuambia usiwe na haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo Biblia inatuasa kuhusu swala la kukasirika, lakini maswali gani ambayo unatakiwa ujiulize ukiwa umekasirika? Swali la kwanza ni kwamba angekuwa Yesu angefanya nini? Tena leo, yaani ukiwa umekasirika sana to the point ambayo unahisi unaweza ukaleta madhara, you have to ask yourself this question kwamba angekuwa Yesu angefanya nini? Yaani Yesu angefanya nini? Je, angekasirika kwa kitu hiki au angesamehe? Hilo ndo swali ambalo unatakiwa ujiulize, kwamba kama Yesu leo hii akatukana na mtu au akasema vibaya na mtu, je, angefanya nini? Angetukana naye au angefanya nini? Na tumeona mara nyingi sana Yesu akiwa ametukana na watu mbalimbali, wamemwambia na Beelzebuli, wamemwambia maneno mabaya, lakini tunamwona Yesu hakuna sehemu ambayo alimtukana mtu. Alijibu kwa hekima na busara na kwa kuonya, lakini sio kwa matusi. Kwa hiyo watu wengi leo tunasema tumeokoka, lakini inapokuja swala la kujibu watu waliotukasirisha tuna sahau na wokovu pia tunaweka pembeni. Na sometimes unatakiwa ujiulize kwamba je, angekuwa Yesu angefanya nini kitu kingine? Pengine angenyamaza kimya. Kwa hiyo unatakiwa pia unyamaze kimya, kwa sababu Yesu alikuwa ananyamaza kimya, anaonya, anafundisha na kuwaelekeza watu kwamba usifanye hivi au fanya vile, fanya. Na wewe ndivyo ambavyo inatakiwa iwe kwako. Lakini pointi yetu ya pili kwamba ukiwa umekasirika, swali ambalo unatakiwa ujiulize kwamba nini kusudi la haya yote? Tunamwona Daudi, ukisoma kwenye Samuel sura ya 24 mstari wa 5 na wa 6, Sauli alipokuwa amemkasirisha, unaona Daudi ameenda mpaka amechukua fumo lake, ameenda mpaka amechukua fumo la Sauli ambapo alikuwa amelala. Lakini baadaye Daudi akasema siwezi kumfanyia hivi masihi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alijua kabisa kwamba hicho ambacho kinatokea liko kusudi nyuma yake. Kwa hiyo na wewe kama kijana unatakiwa ujiulize swali kwamba ni nini kusudi la huu ugomvi, ni nini kusudi la haya yote yametokea mpaka mimi nimekasirika. Inawezekana ikawa ni Mungu anapima uvumilivu wako, kwamba una uvumilivu kiasi gani, una roho ya msamaha kiasi gani. Kwa usiwe tu mwepesi wa kuanza kureact nini. Kuna watu ambao mmepoteza baraka, mmepoteza neema, mmepoteza karama zenu kwa sababu ya urimi, kwa sababu ya hasira. Kwa swali la pili ambalo unatakiwa ujiulize kwamba ni nini kusudi la haya yote ambayo yametokea. Ni kweli kuna ugomvi umetokea, ni kweli kuna hili jambo, lakini nini kusudi? Tunaona kabisa ugomvi wa wachungaji wa Rutu na Ibrahim, kusudi lake lilikuwa ni Mungu kuwatenganisha. Kwa hiyo hekima ya Ibrahim ndio iliyomfanya hata Rutu kuamua kuchagua bonde lile kwenda upande mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo. Na swali letu la tatu ni kwamba ambao unatakiwa ujiulize kwa siku ya leo ukiwa umekasirika, kwamba kama mimi ndio ningekuwa nimefanya hivyo, je, mtu mwingine angefanya nini? Unaona, mtu mwingine angenifanyia nini? Tunaona ndio maana naye Daudi alikuwa hawezi kumfanyia kitu kibaya Sauli, kwa sababu alikuwa anajua kwamba Sauli ni masihi wa Mungu. Kama ni mimi niko kwenye hali kama ya Sauli, watu watanifanyia nini? Kusoma kwenye Samueli sura ya 24. Kwa hiyo tunamuona Daudi hakuruhusu hasira zimsababisha afanye kitu kibaya. Kwa hiyo na wewe pia unatakiwa ujiulize hili swali kwamba ningekuwa ni mimi ndio nimemfanyia mtu vile, je, yule mtu angenifanyia nini? Na je, kama mimi nimepata nafasi kama hii natakiwa nifanyie nini? Hayo ndio maswali ambayo unatakiwa ujiulize, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Hasira humuua mtu mpumbavu, nao wivu humuua mjinga. Ayubu 5 mstari wa 2. Kwa hiyo usiwe mpumbavu, usiwe mjinga, na utaweza kuyamasta yote hayo ukijua haya mambo kwamba angekuwa Yesu angefanya nini, na nini kusudi la hasira hizi ambazo niko nayo, nini kusudi la huu ugomvi, nini kusudi ya hii chuki ambayo ninaiona mbele ya macho yangu. Lakini swali la mwisho ni kwamba mimi ndio ningefanyiwa hivi au mimi ndio ningemfanyia mtu hivi, je, mtu mwingine angejisikiaje au angefanyaje? Pengine angesamehe. You have to do that. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki. Bye, see you next time.